Majina mimi naitwa Margaret Dominic, mtumishi wa umma, nimetokea Dodoma. Kiwanja hiki ambacho kimetukusanya hapa leo chenye mgogoro nilikabidhiwa mwaka 2018. Nilikabidhiwa kama kiwanja mbadala kutokana na kiwanja ambacho wizara iliniuzia mwaka 2008 kilichopo Kibada, bloko 19, kiwanja namba 235. Kiwanja cha awali kilikuwa na makaburi, na kwa sababu hiyo nimesumbuka kufuatilia miaka 10 toka mwaka 2008 mpaka mwaka 2018, ambapo baada ya kuwasiliana na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, nilifanya mawasiliano naye kwa simu, akanielekeza nenda kamuone kamishina wa ardhi kanda ya Dar es Salaam. Baada ya kufanya hivyo, kamishina alinipatia mpimaji, yani surveyor, akaja akanionyesha kiwanja hiki, na mwaka huo huo 2018 nikakabidhiwa kiwanja, lakini pia nikapewa na hati kama lilivyotakwa la kisheria kwamba kila mmiliki wa kiwanja ana wajibu wa kulinda mipaka yake. Nilikuja hapa kukagua, kuna wenyeji nilishirikiana nao kuomba kuitambua mipaka yangu. Bahati mbaya niliona biko ni moja tu. Kutokana na hiyo changamoto, mwaka 2018 niliandikia barua Wizara ya Ardhi. Nikawashukuru kwanza kwa kunipa kiwanja, lakini na kuwaelezea kwamba nashindwa kulinda mipaka kwa sababu kiwanja hakina beacon wala pin.
Naitwa Mbaraka Mahfudh, mmiliki wa kiwanja block 6 119. Nimeletewa barua ya kuambiwa kwamba mimi nimeingia kwenye kiwanja cha jirani yangu, lakini kwenye ramani ambayo niliopewa ya mwanzo kubwa, ile ramani nasoma nyuma hakuna kiwanja. Na barua niloletewa kwamba nimezidi kwenye kiwanja cha nani, kwamba kiwanja block 6, block 2, yani nimeingia kwenye block 2 na block 2 haiko hapa Tuangoma Masaki, iko Tuangoma Malela. Cha ajabu kwamba kuna watu wanang'oa pini, wanang'oa mawe, wanasogeza wanavyotaka usawa wao, yani ili mradi kwamba mimi nionekane nimezidi. Na video za watu ambao wanaong'oa mawe kuweka sehemu ambayo wanayotaka, na mimi nimefuata jiwe lililowekwa na wizara. Hata kama ukiangalia kuanzia kwenye line yangu hii mpaka mwisho kule, viwanja vyote tuko kwenye line moja. Lakini kuna kijana alikuja akang'oa lile jiwe la pale akalisogeza mbele, na wakaja manispaa wakang'oa jiwe la mbele wakalisogeza mbele zaidi. Kwa hiyo kiwanja changu mimi kiko baada ya msingi wa barabara ndio kinaanzia hapo.
Jina naitwa Salumu Urembo, ni mpima wa manispaa ya Temeke. Hili jambo tulipokea kama mwezi wa 12 nikitoka ofisi ya kamishna kuja kutekeleza yale maelekezo ambayo bahati nzuri yalikuwa yashafanyika na ofisi ya mkurugenzi kule wizarani. Sisi kama binadamu, kama wataalamu, lazima tujiridhishe kazi zetu. Tukaja tukajiridhisha, tukaona kweli hiyo mita zile ambazo wenzetu wa wizara walizifanya na sisi tulizipata vile vile kwa mwingiliano huo. Bahati mbaya zile barua za wale watu wa block 6, wa block 2 zilizoandikwa kutoka ofisi ya kamishna ziwanukuu wale waliokuwa Malela. Sisi tulivyokuja hapa tukaja kujua kabisa, kumbe ile block 6 hili linapakana na block 2 la upimaji wa kiwanja vingine. Tukazirekebisha zile barua, tukawaletea sasa wahusika wenyewe. Tukamletea Bwana Mbaraka kiwanja namba 119 na ujirani 118. Sasa katika swala la utekelezaji tuliwaambia tekelezeni kubomoa, kwa sababu msijali kwamba hii block 6 block 2, hivyo vitu vipo. Mzazi anaweza kawa na group A ya damu lakini akazaa mtoto mwenye group B la damu. Hiyo haijali. Na wataalamu tayari kwa position ili block 2 liko hapa hapa na hii block 6 ndio unapakana nalo. Kwa sasa hivi utekelezaji, wewe umezidi zaidi ya kiwanja chako kwa kupima. Wewe ukipima tu viwanja vyako. Kwa hiyo zoezi tulifanya zaidi ya mara 4. Tunakuja tunarudi, aamini yani aamini. Sasa anatoa sheria zake anazotaka yeye. Tukaambia sisi wataalamu tumesomea hivyo vitu hivi. Kama mimi labda nampendelea huyu jirani, mbona watu wa wizara walitoa majibu hayo hayo? Na kuhusiana na mawe wanaosema sijui wameangoa nini, yale mawe yalivurugika. Na mimi ninao mamlaka ya kisheria kwenda kuyarekebisha baada ya kuona kamba yako sawa. Na urekebishaji wake sio natumia tu utashi wangu, natumia vipimo ambavyo kitaalamu vipo. Kwa hiyo kweli mimi nilirekebisha baadhi ya mawe. Na kweli bila shaka kwamba huyu ameingia kwenye kiwanja cha huyu jirani.
Kwanza kama nilivyoeleza, wizara wakati inachukua haya maeneo ililipa fidia kama mashamba, sio kama viwanja. Kwa hiyo unaweza kusema labda ililipa fidia kiwanja hiki, huku nyuma haikulipa. Eneo lote lililipwa fidia, alafu baadaye ndio wakawa wanapima viwanja. Kwa hiyo kwa msingi huo eneo lote hili ni eneo la Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi ndio inaweza kuanza kupima viwanja vidogo vidogo na kuwamilikisha watu, lakini eneo kama lote ni eneo la Wizara ya Ardhi. Mimi nimepata hii taarifa ya mgogoro wakati maana naona anatafuta hiyo, itakuwa ni kuthibitisha tu. Nipata hii taarifa ya mgogoro, nikamtuma surveyor, huyu ni surveyor wa wizara, akaja akabaini kwamba kuna mwingiliano. Kuna mwingiliano wa ukuta kama alivyochora pale, lakini kuna mwingiliano wa nini? Wa hii senyenge. Na kimsingi mtu ukipewa kiwanja unatakiwa ukiendeleze ndani ya mipaka yako. Ukikiendeleza nje ya mipaka yako, hiyo inakuwa ni makosa mawili. Kwanza ni jinai, kwa sababu kuvamia kiwanja cha mtu mwingine au kujenga kiwanja cha mtu mwingine usipokuwa na building permit, hiyo ni kosa la jinai. Lakini pili ni kosa kwa maana kwamba unamnyima mtu haki ya yule mtu mwenye ile kiwanja kukiendeleza na kukitunza. Kwa hiyo kwa msingi huo, baada ya kumpima wa wizara kuja kuthibitisha kwamba hapo kuna mwingiliano, nikatoa maelekezo kwa wapima wa halmashauri nao waende kuthibitisha, maana sije ikawa labda mpima wa wizara aliongea vinginevyo. Kwa hiyo naye akaja akathibitisha kwamba huyo kuna mwingiliano. Kwa hiyo sasa utaratibu unaotakiwa, bwana jirani, tutatizama tena na tutapima pia leo, tutatizama kutoka pale. Unachotakiwa ni kuondoa maendelezo yako. Hatuhitaji, kwa sababu ikija ikiondolewa vinginevyo na serikali tutavunja bila kufuata utaratibu. Bila kufuata utaratibu, kwa maana kwamba unaweza matofali yako yakaharibika zaidi. Lakini sasa hivi unachotakiwa ni kuondoa, kumwachia mwenyewe eneo lake ili kuondoa mgogoro. Hata kama wewe unasema eneo ni la bondeni, lakini eneo lile ni la serikali. Wewe kodi yako ya ardhi unalipa kulingana na ukubwa wa eneo lako. Kwa na kila mmoja, sio kwa hapa tu Tuangoma, na maeneo yote ya mradi wa viwanja 20,000, na wamiliki wote wa ardhi wahakikishe wanajenga ndani ya mipaka yao. Ndio maana sheria inakuelekeza kwamba kabla ya kujenga lazima upate building permit. Na building permit utapeleka mchoro ambao unaonyesha utajenga wapi. Kwa hiyo wananchi, napenda niwasihi tujenge au tufanye maendelezo kulingana na mipaka ya maeneo yetu. Tukifanya hivyo tutakuwa hatutapata hasara. Sasa leo ndugu yetu hapa kuna eneo lake ambayo yeye alishajenga, atabidi aondoe maendelezo. Na ninakusihi, maanake kuna ishu mbili, kuna ishu ya jinai na ishu ya nini hata ya ubinadamu. Ni vizuri ukaondoa polepole hayo maendelezo yako ili kupisha mgogoro zaidi na serikali, kupisha zaidi mgogoro na majirani zako.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.